Yesu asifiwe. Naitwa Shinje Kazimili, ni mkazi wa jimbo la Buchosa katika kijiji cha Bupandwa na kata ya Bupandwa. Ni kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa maana ya mjumbe wa mkutano mkuu taifa. Ndugu zangu, tuko hapa kwa kazi moja tu, ni kufikiri yale aliyotenda mzee. Nakumbuka mara nyingi nilikuwa nikifanyia mikutano hapa ile ya ndani, lakini nakumbuka kwa sababu wakati huo tulikuwa na mtendaji wangu wa mkoa ambaye ni Bwana Leonard Nungu. Tulikuwa tunakuja hapa kila wakati kwa yule mzee. Lakini nakumbuka mzee itikadi yake na yangu ilikuwa ni tofauti kabisa. Mzee alikuwa anatupokea, tunakula tunakunywa naye hapa hapa nyumbani. Sasa nikifikiria hiyo mpaka nasikitika kwamba je, nani ataurithi mkoba kama huu? Kwa kweli pamoja na kuwa mzee alikuwa ni wa Chama cha Mapinduzi, mimi nilikuwa Chadema pamoja na kijana wake, alikuwa ni kiongozi wangu wa chama mkoa. Lakini hakusita kukaa na sisi na kutuasa. Alisema, vijana, kazi yenu ni mapambano, lakini mnapambania taifa na maisha ya Watanzania wote mpaka mwisho ambapo Mungu atakapokuwa amewaita. Lakini kumbukeni kabisa kwamba swala la mapambano si vita, itikadi sio vita, bali ni maisha ya kila Mtanzania. Sasa hicho ndo nilikiona kitu cha maana ambacho alikisema mzee wetu, na ndo kimenipa wasa mpaka nakumbuka kwamba mzee huyu tumepoteza mtu ambaye kumbukumbu zake basi tutaendelea kuwa nazo. Lakini baada ya kusema hayo, chama kimenituma kusema kwamba kinatoa salamu za pole kwa familia yote na marafiki wote na wanakijiji wote, kwamba tutambue kwamba kifo ni mpango wa Mungu, sio binadamu.
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya Sengerema, na sisi pia tunaungana na familia katika majonzi haya ya msiba uliotukuta. Maana Chama cha Mapinduzi kinaamini kwamba akiwepo binadamu wakati wowote tarehe yake itafika na ataondoka kurejea kwa Mungu. Palipo shida, Chama cha Mapinduzi kiko tayari kukabiliana na shida ile. Lakini niungane na wanabuchosa kumshukuru sana Mheshimiwa Mbunge Eric Shigongo. Mimi mwenyewe ni shuhuda toka nimeingia hapa kwamba ni mbunge mmoja ambaye anashiriki matatizo yetu wanabuchosa. Hata akiwa hayupo jimboni, hupenda kututumia sana sisi wilaya kama secretariat na kamati ya siasa kuhakikisha tunafika pale palipotoka na tatizo. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Lakini pia tuseme tu jambo lingine kwamba Chama cha Mapinduzi kinaamini wananchi wote ni wa kwetu na tunaungana pamoja, na pale pene raha tunashiriki pamoja, pene majonzi tuko pamoja. Kwa kila namna tunaamini kwamba yote anaweza Mwenyezi Mungu. Mwenzangu amesema limefunguliwa nini? Pazia, lakini sisi tumo toka limefungwa tupo na tunaendelea, letu lilikuwa halijawahi kufanya nini? Kufungwa.
Yako mengi ya kusema, lakini kubwa kuliko yote ni kwamba mimi binafsi kwa niaba ya familia yangu, kwa kweli msiba huu umetugusa sana. Mzee alikuwa rafiki yangu, pamoja na mzazi, lakini alikuwa rafiki yangu. Alikuwa mshauri wangu mkubwa sana. Nikipita huku mara nyingi hapa lazima nisimame, lazima niingie hapa ndani, lazima tuongee na nieleze nini cha kufanya katika maisha haya. Jambo kubwa ambalo alikuwa ananiambia mara nyingi ni jinsi ya kuishi vizuri na watu, kwamba ukitaka kufanya vizuri, ishi vizuri na nini? Na watu. Kwenye siasa hizi kuna watu watakuudhi, watu watakukasirikia, watu watakufanyia mabaya, lakini jaribu kutafuta jinsi ya kuishi vizuri na watu. Kwa hiyo mimi nimepata pengo kubwa sana, lakini msiba wote una mafundisho.
Na mchungaji ameongea mambo mazuri kabisa hapa. Na mimi naomba tu nipite humo katika kukumbushana. Tujaribu kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, tukijua kabisa kwamba siku moja lazima tutakufa. Mimi niliyesimama hapa naongea nitakufa, na nyinyi mtakufa, na njia ya kwenda mbinguni ni hiyo hiyo, mlango ni mmoja tu, ni kifo. Lakini jambo litakalotusaidia sana baada ya kufa ni matendo yetu tuliyoishi kabla ya kifo chetu. Kwa hiyo tuishi maisha ambayo unajaribu kuweka alama kwenye mioyo ya watu, unajaribu kumsaidia mtu awe na afurahie uwepo wako duniani. Uweke alama kwenye moyo wa jirani yako, moyo wa mtoto, moyo wa mzee, ili unapoondoka watu wakuzungumzie vyema. Leo tunamzungumza mzee kwa mtu mpole, tunamzungumza mzee ameacha watoto, ameacha wajukuu, ameacha alama kwenye ulimwengu huu. Na sisi ambao tuko hai leo tujitahidi sana kuishi maisha ya kuacha alama kwenye hii dunia. Tusiishi maisha ya chuki, kuchukizana na watu, kugombana, kugawanyika, fitna, husuda, chuki. Naishi maisha ya kuchukiana, tusameheane, tuishi pamoja kwa umoja, tuishi vizuri bila kujali tofauti zetu za itikadi wala chama au dini au kabila. Mtu yoyote anayejaribu kutugawa kwa misingi ya kabila zetu, kusema pengine huyu ni Msukuma, huyu ni Mjaluo, huyu ni Mzinza, kwa hiyo sio mwenzetu, ni mtu mbaya kabisa. Mtu yoyote akikufuata anajaribu kukugawa kwa sababu ya kabila, mwambie wewe hutufai. Mtu yoyote akikugawa kwa sababu ya siasa, mwambie wewe hutufai. Hapa tuko wote hapa, vyama vyote viko hapa. Kuna CCM wako hapa, kuna Chadema wako hapa, kuna CUF wako hapa, kuna ACT wako hapa, lakini sisi ni Watanzania, tumefungwa na mbeleko inaitwa nini? Tanzania. Sisi ni ndugu. Nataka niwasisitizie sana swala hili ndugu zangu wana Buchosa, mimi ni kiongozi wenu, mlinichagua niwaongoze. Nataka kuwasisitizieni katika maisha tunayoishi tujaribu kuungana, tuwe kitu kimoja.